Naam, karibu sana mtazamaji wa Star TV kwenye tuendelee na kipindi cha Tuongee Asubuhi, na hapa tupo katika kipengele cha mwisho kabisa cha kipindi hiki na ni mjadala mkuu. Hapa tunajadili masuala kadha wa kadha, na kwa siku ya leo tutajikita katika sekta ya ardhi na tutajadili kwa pamoja kodi ya pango la ardhi. Tutatolewa elimu hapa kuhusiana na makadirio, namna gani unaweza ukalipa, lakini pia kodi hii ina utofauti gani na kodi ya majengo, mambo ambayo amekuwa akiulizwa mara kwa mara kutoka kwako wewe mwananchi. Na hapa studio siku ya leo nipo na Wilson Paul Ruge, yeye ni kamishna wa ardhi msaidizi mkoa wa Mwanza, lakini pia niko na Claudia Damian, yeye ni mratibu wa kodi mkoa. Karibuni sana.
Asante mtangazaji.
Naam, tuanzie hapa Kamishna, tuanzie kwenye kodi ya pango la ardhi. Hii ni kodi ya aina gani? Ni kodi gani hii tunaizungumzia hapa?
Asante ndugu mtangazaji, kama ulivyonitambulisha kwa majina mimi naitwa Wilson Paulo Ruge, kamishna wa ardhi msaidizi mkoa wa Mwanza. Kodi ya pango la ardhi kama tunavyofahamu kwamba katika sera na sheria zetu za ardhi za nchi Tanzania, kwa maana za jamhuri, kwa maana upande wa Tanzania bara, kwamba ardhi ni mali ya umma na tumeiweka chini ya usimamizi wa Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo wale wengine wananchi tulioko humu ni wanufaika au watumiaji wa ardhi. Kwa namna nyingine unaweza ukaita kama tuko wapangaji kwenye ardhi ambayo ni ya umma. Kwa hiyo maana yake kodi sasa, kwa sababu ukiwa mpangaji, kwa maana yake moja ya lengo la ukiwa mpangaji kwenye sehemu unatakiwa kulipa kodi.
Si hata nyumbani kwetu tunalipa.
Kwa hiyo hata ukiwa nyumba, ukipanga nyumba unalipa kodi. Kwa sasa kwenye sababu ardhi ni mali ya sisi sote umma, kwa hiyo wananchi wanaopata fursa ya kuitumia na ukapata ukafahamu eneo lako kiasi gani lina matumizi gani, ukapimiwa, kwa maana yake una wajibu wa kulipa hilo kodi ya pango la ardhi. Na hii imeainishwa vizuri kabisa kwenye sera yetu, lakini kwenye sheria yetu ya ardhi namba 4 kwenye fungu la 4 la sheria ya ardhi ndio limeielezea kwamba sisi ardhi yetu ni ya umma chini ya Mheshimiwa Rais. Lakini kodi imeainishwa wapi sasa? Kwenye sheria yetu hiyo ya ardhi namba 4, kodi imeainishwa kwenye fungu la 33 la hiyo ya sheria ya ardhi. Limeainisha sasa nani anastahili kulipa kodi ya pango la ardhi, nani unalipaje, inakadiriwaje. Na kwa urahisi tu mimi niwaeleze wa Tanzania wenzangu na watu ambao wanamiliki ardhi au walio na kipande cha ardhi ndani ya Tanzania ni kwamba kodi ya ardhi inalipwa kila mwaka wa fedha unapoanza. Kwa maana ya kwamba ikianza tarehe 1 mwezi wa 7 kila mwaka tunatakiwa kulipa kodi ya pango la ardhi kwa mwaka huo husika.
Okay.
Lakini sasa ukianza kulipa kwa mujibu wa sheria zetu tu zilizotungwa na Bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunatoa miezi 6 ya awali. Kwa mfano kama sasa hivi kuanzia mwezi wa 7 tarehe 1, wa 8 mpaka wa 12 unailipa hiyo kodi ya mwaka mzima bila adhabu. Maana yake yani kwa maana ya kwamba ikianza mwezi wa kwanza kuna adhabu ya 1% ya kile unachodaiwa na inaongezeka kila mwezi kwa sababu ya kuchelewa kuilipa.
Okay.
Kwa hiyo sasa ndio maana tumeona leo tuje tutoe elimu wananchi kwa kipindi hiki. Tuko ndani ya kipindi ambacho ni sahihi kabisa kwamba kama unadaiwa kodi yako ya pango la ardhi la mwaka huu umeanza wa fedha, kwa hiyo fika, hakikisha unalipa hiyo kodi yako ya mwaka mmoja.
Okay. Nikija kwako Claudia, nataka kufahamu wewe ni mratibu wa kodi mkoa, majukumu yako ni yapi?
Kwa jina naitwa Claudia Damian Mrina, asante. Majukumu yangu ni kuhakikisha kwamba hawa wadaiwa wetu wa kodi ya pango la ardhi tunawafikia kwa wakati, na katika kuwafikia kwa wakati wadaiwa wetu wa kodi la ardhi, mara nyingi huwa tunawasambazia pia demand notes mpaka kwenye nyumba zao.
Okay. Demand notes ni nini?
Demand notes nikimaanisha hati za madai, tunawafikishia kwenye nyumba zao kuhakikisha wanapata.
Okay.
Jukumu langu lingine huwa tunawapigia simu hawa wadaiwa wetu wa kodi ya pango la ardhi pamoja na kuwatumia SMS kwamba mnadaiwa pango lenu la kodi.
Okay.
Lakini hata hivyo huwa tunawapatia elimu, huwa tunapenda kufanya kliniki zetu za ardhi maeneo mbalimbali.
Mfano tunaenda kwenye kata, tukifika kule tunawapatia elimu jinsi ya kulipa kodi. Hata akiwa nyumbani anaweza akaenda kwenye tovuti yetu ya Land, www.lands.go.tz, pale anajikadiria kodi yake la pango la ardhi.
Okay, kwa kumbe sasa hivi nikiona SMS hapa imeingia naambiwa masuala ya pango la kulipa kodi ni wewe huyo.
Ni mimi, ila pia wizara yetu moja kwa moja kule mara nyingi pia mi kwa sababu niko mkoa, ila wizara kama wizara huwa inatuma meseji kwa wateja wote.
Okay. Okay. Nitaka hapa nikishaanza kuona tu message na mimi nakurudishia bwana, vipi mbona kama hivi?
Na mara nyingi huwa tuna namba za simu tuna namba za simu ambayo inatoka kule wizarani moja kwa moja.
Okay.
Akiingia tu kwenye tovuti yetu www.land.go, akiingia pale kuna sehemu ya kujikadiria mkoa nini, afu kuna namba za simu in case kuna tatizo.
Okay. Okay.
Yeah.
Sawa, nitarejea hapo baadaye kwako, utatueleza namna gani mtu anaweza kujikadiria kodi, manake ni miongoni mwa vitu ambavyo watu wengi wanatamani kuvifahamu. Nikirudi kwako Kamishna, tuanze, nani anastahili kulipa hii kodi ya pango la ardhi?
Asante ndugu mtangazaji. Kama ambavyo nilisema awali kwamba yoyote ambaye ana kipande cha ardhi ndani ya Tanzania ambacho tayari kimepima, kimejulikana vipimo kwamba kina upana kiasi gani, na sisi kama wizara au kama serikali tukakitambua kipande kile, ana wajibu wa kulipa kodi ya pango la ardhi. Hii inamaanisha nini? Wapo watu ambao tumewapimia viwanja vyao na wana nyaraka ambazo tumewakabidhi, na wengine hawana nyaraka, lakini tumevipima, kwa sababu wakati wa kupima tulitambua nani anaitwa nani. Bahati nzuri sana tulibadilisha sheria yetu. Awali ilikuwa mpaka uwe na nyaraka. Sasa tukaona baadhi ya watu walikuwa tunamaliza zoezi la kupima kwa sababu kimsingi sheria ilikuwa hailazimishi mtu kwenda kumilikishwa. Kwa wengine alikuwa akimaliza tu vipimo akishaona tumeweka alama zile, anajua barabara iko wapi, haendi kwenda kumilikishwa. Kwa hiyo bahati nzuri tulibadilisha sheria yetu, ikawa sasa imesema kwamba yoyote ambapo kipande chako tutakipima kikajulikana na ramani iliyosajiliwa au una leseni ya makazi, basi una wajibu wa kulipa kodi ya pango la ardhi. Na wewe ndio Mtanzania ambaye umebahatika kwamba miongoni mwa wachache ambao wana kipande kinachotambuliwa na serikali ambacho kimepimwa na serikali, basi una wajibu wa kulipa kodi ya pango la ardhi.
Tunatofautisha vipi? Kuna tofauti gani kati ya kodi ya pango la ardhi na kodi ya majengo?
Asante ndugu mtangazaji. Kodi ya pango la ardhi ni hii kodi ambayo sasa yenyewe tunamaanisha pale ambapo kipande cha ardhi ambacho unacho unakitumia. Lakini kodi ya majengo manake inakupa kwamba jengo lako, kwa manake lazima uwe umejenga jengo. Kwa hiyo kuna kodi ya kodi ya ardhi inaendeshwa kwa kutumia sheria ya ardhi. Lakini kodi ya majengo inatumia sheria ya tunaita Rating Act, sheria ya kodi ya majengo ambayo iko chini ya TAMISEMI, Wizara ya Serikali za Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, ndio inawajibika chini ya halmashauri kukusanya. Lakini kama mnavyofahamu kumekuwepo na mabadiliko hivi karibuni. Kuna kipindi ilipelekwa TANESCO, ilipelekwa TRA, lakini baadaye ikaanza kukatwa kupitia mita zetu za ruku, kwamba manake kila kulipo, manake hauwezi, tunaamini palipo na jengo kama likiwa lina umeme tayari.
Ndio.
Hiyo yote ilikuwa ni njia ya kurahisisha kukata kuweza kupata makusanyo ya kodi ya majengo. Na mpaka sasa hivi inaendelea, lakini zote mbili zinaendelea. Kuna wale ambao hawana umeme kwa sababu sio wote sehemu zote, lakini bahati nzuri sana serikali yetu imefanya kazi kubwa, watu wengi sana wamefikishiwa umeme, lakini wale ambao hawajafikiwa utaratibu unafanyika kupitia halmashauri zetu, watu wanakadiriwa makadirio yao kutokana na kodi ya majengo ile.
Ndio, ndio.
Utaratibu umewekwa vizuri kabisa kupitia serikali za mitaa, lakini kupitia kwa ofisi za wakurugenzi wa halmashauri watu wanakadiriwa na kulipia kodi ya majengo. Kodi ya majengo ni lile jengo unalolitumia na lazima liwe jengo ambalo linatumika, sio kwamba bado halitumiki, hapana. Mara nyingi jengo hilo lazima liwe linalotumika, lakini ukikuta mtu ni pagale bado hujahamia, mara nyingi hiyo kodi ya majengo huwa haikadiriwi. Lakini ukishaanza kulitumia jengo Hiyo ndio unalipa kodi ya jengo ulilo nalo, na lina viwango tofauti tofauti. Lakini sisi kodi ya pango la ardhi ni kile kipande chetu cha ardhi ambacho umebahatika katika miongoni mwa Watanzania kuwa na hiyo ardhi ambayo unaitumia, na inatumika kwa matumizi mbalimbali. Kuna wengine wanatumia kama shamba la kilimo, kwa sio wote wana majengo, wengine ni kilimo na wengine wanafanya ufugaji, wengine wamewekeza viwanda, kama wengine tunaona kuna beach plot zipo, lakini wengine wanayo hizo ardhi zao. Kwa hiyo kodi ya pango la ardhi hata kama haujajenga bado unawajibika kulipa pale tu itakapokamilika kuwa limepimwa eneo lako na kujulikana vipimo na likawa limeshajulikana hapa ni kiwanja namba fulani au shamba namba fulani, na sisi tukawa tumeshalitambua, wewe ni mlipaji wa kodi ya pango la ardhi.
Kwa maana nyingine ni kwamba, na ndio maana serikali inatilia mkazo kwenye suala la urasimishaji wa hivi vipande vya ardhi ili kuweza kusaidia upatikanaji wa hii kodi.
Yaani mojawapo, lakini pia ni kulasimisha, tunalenga zaidi kuwapa uhakika wa wananchi wa pale wanapokaa, kwa sababu kumekuwepo kidogo na tunasema mimi sasa hapa sina document yote, kesho kesho kutwa serikali itakuja kunitoa. Tukasema hapana, sisi ni Watanzania na hao wanaoishi hapa ni Watanzania, sio wakimbizi. Kwa hiyo ndio maana hata kwenye sheria yetu tuliweka kitu kinachoitwa leseni za makazi.
Okay.
Leseni zina miaka mitano mitano, na hizi hasa hasa tunazitoa kwenye maeneo ambayo kabisa tunaona uwezekano wa kupima, kwa sababu ili upime kiwanja kina viwango kwamba kunahitajika kuwe na barabara ya mita kadhaa, unaona kunatakiwa kuwe na hiki. Sasa kuna sehemu unaenda kama mnavyoona kwenye maeneo yetu hata za mkoa wa Mwanza, yani kuweza kupata hizo standard za barabara ni ngumu, lakini kuishi watu wanafika. Kwa hiyo ndio maana sasa tunaenda kuandaa kule, tunatoa leseni na sheria imeruhusu kabisa kutoa leseni za makazi kwenye maeneo ambayo unayaona sio hatarishi, lakini kidogo hauwezi ukapima ukapata ile hati ya kawaida.
Okay.
Kwa hiyo tunatoa leseni kila miaka mitano, unaweza kuihuisha, na ni nyaraka kama nyaraka nyingine, hata kukopea unaweza ukakopea kwa sababu tunazisajili kama leseni.
Sawa, Claudia, wewe ni mratibu wa kodi. Elimu hii ya kodi mbalimbali tunaweza tukasema inawafikiaje wananchi ili kuondoa hizi sintofahamu ya kwamba pengine kodi ya pango la ardhi ni nini, kodi ya majengo ni kitu gani na mambo kama haya?
Asante. Kama nilivyosema hapo awali, elimu huwa inawafikia mara nyingi watu wanapitisha matangazo kama hivi tumekuja redioni, ila pia tunakuwa na matangazo barabarani huko, tunatangaza kwenye kata zetu. Lakini pia kama nilivyosema, tunapoandaa hizi kliniki za ardhi, mara nyingi wenyekiti wa serikali za mitaa kulingana na kata husika tumeenda, wanaitisha pembe, wanaita wananchi, tunawapa elimu jinsi ya ulipaji wa kodi la pango la ardhi, na pamoja kwamba anapolipa kodi la pango la ardhi kama alivyosema kamishna hapa kwamba pia inamsaidia kwa faida yake, hata anaweza akapata mortgage pale ambapo anapata shida na nini, kwa sababu anaweza akapata mkopo.
Ndio, ndio. Kupata mortgage ni nini? Okay.
Ehe, anaweza akapata mkopo kwa kumsaidia labda kuendeleza maisha yake na nini. Kwa hiyo tunawahamasisha wananchi wetu katika kulipa hii kodi la pango la ardhi, kwa sababu lazima awe na hati miliki.
Okay.
Kwa sababu kiwanja kimepimwa. Kwa hiyo kama kimepimwa, ina maana hapo tayari ana hati miliki. Kwa hiyo kama ana hati miliki anapaswa alipe ile kodi. Kwa hiyo mara nyingi watu tunawahamasisha kwa sababu kuna faida. Atapata mkopo. Na pia katika elimu zetu tukienda kwenye kliniki za ardhi tunawapia jinsi gani ya ulipaji, kwa sababu mtu anaweza akawa hata nje ya nchi. Andika tu kwenye tovuti yetu ya wizara hiyo www.land.go.tz, inamletea jinsi gani ya kukadiria kodi kulingana na mkoa wake alipo. Kwa hiyo analipia na control number inamletea moja kwa moja.
Okay.
Ila pia kuna wale wadaiwa ambao unakuta wale wadaiwa sugu wengine tunao ambao hawalipi kwa wakati. Mara nyingi tunapendaja sana kuwaita kirafiki, tunakaa nao tunawaonyesha namna gani ya ulipaji kodi, kwa sababu sisi wizara yetu imesaidia sana wananchi wetu. Hata yule mwananchi mwenye hali ya chini ana uwezo wa kulipa kodi yake la pango la ardhi.
Ndio.
Unakuta bibi anakuja anakuambia mimi sina uwezo, mimi nishakuwa mzee siwezi kulipa. Kwa hiyo pale tunamsaidia bibi, unaweza ukalipa hata 10,000 10,000, 20,000, 30,000, unakuta kodi yake inazidi kufanyaje, inapungua.
Sawa. Kamishna, amegusia hapo mratibu kuhusiana na ulipaji. Nataka kusikia kwako. Mtu anawezaje kulipa hii kodi ya pango la ardhi?
Asante ndugu mtangazaji. Kama tunavyofahamu kwa hivi sasa malipo yote ya serikali yanapitia tunaita namba ya kumbukumbu, control number. Kwa hiyo sasa hivi kama serikali hailipi keshi, maana kwamba uende sijui risiti za karatasi, hapana. Kwa hiyo kama alivyosema mratibu, kuna unaweza wa kujikadiria mwenyewe kutumia hiyo website yetu www.lands.go.tz, halafu nafuata maelekezo. Tunaposema mkoa, maana yake kiwanja chako kiko mkoa gani?
Okay.
Sababu unaweza ukawa Mwanza lakini kiwanja kiko Shinyanga. Unajaza mkoa, unajaza kiwanja namba, kitalu gani, halafu kwanza kitakuuliza ni binafsi au ni taasisi. Kwa kama ni binafsi chako binafsi, unataja binafsi, alafu unataja mkoa, kiwanja namba ngapi. Ukimaliza ukisubmit, inakuletea hayo makadirio na itakuletea kiasi unachodaiwa na control number, hiyo namba ya kumbukumbu ya kulipia. Bahati nzuri sana hiyo namba ya kumbukumbu sasa unaweza kulipa hata kwa simu, mitandao yetu hii, au ukaenda kwa wakala, au ukaenda kwenye taasisi zetu za benki. Hiyo kumbukumbu namba ukiijaza pale, namba hiyo na kumbukumbu namba yetu ya Wizara ya Ardhi kwa kodi ya pango la ardhi au malipo yoyote yanaanza na namba 99117. Namba zingine zitaendelea. Kwa hiyo kodi yetu ya, ili ujue hii ni malipo yanatoka Wizara ya Ardhi, kwamba utafika hela yako kwenye Wizara ya Ardhi yoyote. Inaanza na 99117. Namba zingine zitaendelea. Kwa hiyo hiyo fedha itaingia. Kwa hiyo ukishalipa tayari itakuambia na taarifa, na sisi kwenye ofisi yetu au kwenye vituo vyetu tutaona malipo yamekamilika. Hata kwenye mfumo wetu wa SES hilo deni limefuta kwa kiasi ulicholipa. Lakini niseme tu kwa mwingine sasa, labda nimeshindwa au nimekwama kuingia kwenye hiyo website. Wapi sasa? Tunavyo vituo jumla 201, 211. Kwa nini 211? Halmashauri zetu zote 184 ni vituo vya makusanyo ya kodi ya pango la ardhi. Kwa kila halmashauri kuna maafisa wetu pale ya sekta ya ardhi, kwa viko 184. Lakini mikoa yetu 26 ya ardhi yote hivyo ni vituo vya makusanyo. Ukienda kwenye ofisi yetu ya mkoa ya ardhi, kamishna wa ardhi mkoa, pale utakadiriwa makadirio ya yoyote nchi, mkoani kokote. Nenda pale utakadiriwa makadirio, utataja kiwanja chako. Lakini pia makao makuu ya wizara yetu Dodoma. Kwa hiyo ndio maana ukijumlisha 184 jumlisha 26 jumlisha na ile moja, ndio pili unapata vituo 211. Hivyo vyote tunaviita sisi ni vituo vya makusanyo ya kodi ya ardhi.
Sawa, mtazamaji, usipige simu wakati unaona simu unapiga sana. Naomba kwa wakati huu usipige kwanza mpaka pale itakapotimu kama saa 2:30 nitaanza kupokea simu na maswali mbalimbali. Kwa wakati huu endelea tu kunitumia ujumbe mfupi wa maandishi kupitia nambari ya simu 0793051149. Usipige simu wakati huu. Ikifika saa 2:30 tutaanza kupokea simu hapa na utauliza maswali yako kadha wa kadha kuhusiana na hili. Kuna miongoni mwa vitu ambavyo tumevizungumzia, tumevigusia mara kadhaa hapa tangu tunaanza mpaka hapa tulipofika ni ukadiriaji wa kodi. Ukadiriaji wa kodi. Hebu tuambie, tunapozungumzia swala la ukadiriaji wa kodi ni kitu gani, alafu ni namna gani mtu anaweza akajikadiria kodi?
Katika ukadiriaji wa kodi kwa mtu binafsi, anajikadiria kama nilivyosema hapo awali, tulikuwa anaenda kwenye ile tovuti yetu ya wizara katika kujikadiria www.land.go.tz. Pale anapoanza kujikadiria atakuta kuna kiwanja namba, mkoa, kulingana na sehemu husika, kwa sababu mtu anaweza kawa msemo na kiwanja Musoma, kiwanja wapi. Kwa hiyo akijikadiria pale control number itamletea. Kwa ile control number ikimletea analipia. Kwa hiyo ile control number inapokea CRDB, NMB, yani benki zote.
Ndio.
Hiyo control number anaweza akatumbukiza hiyo hela yake kama alivyosema kamishna wangu, deni lake linakuwa limefanyaje, limekatwa. Endapo hana hiyo hela nzima, kama anadaiwa 200,000, anasema mimi nalipia 70,000, pia control number zetu zinakubali kujilipia. Au akishindwa kwenda kujikadiria kupitia tovuti ya wizara, anaweza akabonyeza *15200# reli pia akajikadiria. Akishindwa hapo pia, kama bosi wangu alivyokuwa ameongea hapo awali, kulingana na sehemu husika alipo, anaweza akaenda halmashauri. Akifika kwenye halmashauri husika atakutana na afisa ardhi. Afisa ardhi atafanyaje? Atamsaidia.
Hata akitumia tovuti ya wizara pia kuna namba za simu pale zipo. Zipo namba za simu, naweza nikazitaja?
Taja tu, taja tu.
Okay. Zipo namba za simu 0739 64 68 85 au 026 21 61 61 0. Hizi namba za simu ni za makao makuu pale wizarani HQ.
Okay.
Akipiga simu pale kulingana na tatizo alonalo, HQ itamwelekeza, itampa namba husika kwa mratibu husika wa ule mkoa. Kwa hiyo akipewa ile namba anapiga, basi tunawasaidia. Mara nyingi tumekuwa tukipokea sana simu za wananchi wetu, wanapiga HQ, HQ wanampa, HQ nikimaanisha wizarani, wanampa namba ya mratibu husika.
Ndio.
Kama ni mkoa wa Mwanza basi watampa namba yangu, wasiliana na mtu fulani. Kwa hiyo akiwasiliana na mimi basi namsaidia kulingana na mkoa wangu hapa nilipo.
Unajua mimi wakati mnazungumzia mtu kujikadiria kodi, unajua mtu akikwambia mkadiria, yani wewe unaamua nalipa shilingi ngapi.
Hapana.
Ndivyo ambavyo nilikuwa nafahamu hapo awali kwamba ukisema kadiria, okay, nikitazama hapa mfuko wangu nitalipa 10,000.
Hapana. Ulipe 50.
Yani
Hamna.
karibu.
Mtangazaji, nizungumzie makadirio. Ni kama nilivyosema, fungu letu la 33 limeeleza namna tunavyokadiria.
Ndio.
Labda niseme tu, bahati nzuri sana nchi yetu imeweka utaratibu mzuri sana. Kuna utaratibu ambao tunavyo vitabu vya kodi, na tunacho kitabu chetu cha kodi ambacho kinaonyesha kila sehemu matumizi, kwa sababu tunasema makadirio yanaendana na vitu vifuatavyo. Niseme tu kwanza, ukubwa wa kiwanja au shamba lako unachukua, lazima uchukue ukubwa, thamani ya ardhi ya eneo lile, kwa maana tunaweka kiwango. Lakini matumizi, unatumia kwa matumizi gani? Kwa hiyo viwango vinatofautiana kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Naweza nikakupa mfano. Kwa mfano katika mkoa wetu wa Mwanza kwa mfano, kuna eneo tunaita sisi la mjini kati hapa, maeneo kama ukienda Nyerere Road, nenda Rwagasore kwa mfano, kiwanja cha makazi peke yake chenyewe, yani cha makazi tu kwa mita ya mraba, tunakadiria kwa mita ya mraba sasa viwanja.
Karibu, ndio.
Kiwanja cha makazi peke yake ukienda mjini kati pale ni shilingi 168 kwa mita moja ya mraba. Kwa hiyo utachukua ule ukubwa wa kiwanja chako unazidisha na huo ukubwa, unapata kodi yako kwa mwaka natakiwa nilipe shilingi ngapi.
Okay.
Na kwa hiyo maana yake yani ukipiga tu hesabu hiyo utaifahamu. Kwa hiyo ukienda kwa mfano cha makazi na biashara, kuna maeneo yanafanya ni makazi na biashara yenyewe shilingi 336 mjini kati hapo.
Ni biashara.
Lakini ukienda kuna petrol station, kuna service station yenyewe shilingi 840. Lakini kuna maeneo ya taasisi, kuna labda hospitali hizi private au shule zenyewe zinalipa shilingi 252 kwa mita moja ya mraba. Lakini kuna hoteli zenyewe zinalipa shilingi 840. Hiyo ni mjini kati, kwa maana ya mji wetu wa jiji la Mwanza pale mjini kati kwetu. Lakini labda niweze nikakutoa nje kidogo ya mji, twende Nyegezi kule. Nyegezi na kuaje? Wenzetu Nyegezi ni tunaita sisi ni nje ya mji.
Nyegezi ni nje ya mji.
Kiwanja hata thamani anayenunua Luchelele sio sawa na atakaponunua pale karibu na Nyamagana au karibu na, tunaita nje kidogo ya mji.
Kamishna, mimi nakaa Mnyegezi bwana. Sasa umenitoa town. Kwa hiyo mimi siko town kumbe.
Ni mjini lakini ni nje ya mji wa mjini kati, tunaita CBD.
Sawa, sawa, sawa.
Kwa maeneo ya Nyegezi na Luchelele huko na maeneo yanayokaribiana huko, viwanja vyetu vya makazi ni shilingi 42 kwa mita moja ya mraba.
Okay.
Kwa hiyo kama sasa utachukua ukubwa unazidisha, unajua kabisa kodi yako kwa mwaka kadhaa. Kwa hiyo kwa sababu kwenye nyaraka yako ya umiliki huwa kuna tumeandika masharti kwamba kiwanja chako matumizi ni nini. Lakini hiyo hiyo ukienda Nyegezi hiyo hiyo upande wa makazi na biashara ni shilingi 84. Kwa hiyo unaweza ukaona vinabadilika, lakini vinaenda.
Okay.
Labda twende nje zaidi, twende labda tumefika Magu au tumeenda Kwimba. Kwimba kukoje? Pale Kwimba mjini Ngudu pale makazi peke yake, yani kodi kwa mwaka ni shilingi 32.
Yeah, okay.
Huku tulikuwa Nyegezi 42, tunaona tunavyoanza kutoka.
Naweza kutoka ndio.
Kwa hiyo kimsingi kadri unavyotoka eneo la katikati ya mji kutoka nje, kodi inaenda inapungua kutokana na matumizi. Kwa hiyo sisi kodi yetu tunalikadiria shilingi kadhaa kwa mita ya mraba kwa viwanja.
Okay.
Lakini mashamba tunalipia kwa ekari. Na kwa mara nyingi sana ekari tunaweza kwa ekari moja shilingi 1000 kwenye mashamba, matumizi yetu ya mashamba.
Okay.
Lengo ni nini? Tunahimiza kilimo. Tunataka kufanya kilimo chetu kikue, sababu mashamba ni makubwa, ni shilingi 1000 kwa mita ya mraba. Kwa hiyo kwa ekari moja. Kwa hiyo unalipia, kwa hiyo una kwa kila.
Sawa, mratibu, tukitazama kuna umuhimu gani, pengine mtu anaweza akajiuliza kuna umuhimu gani? Kabla sijauliza la umuhimu, natamani kufahamu, uligusia swala la wadaiwa sugu na waita hivyo, watu wa namna hii huwa mnawadhibiti vipi?
Okay, asante.
Alafu na ili uwe mdaiwa sugu unatakiwa uvuke muda gani kwanza?
Yaani mdaiwa sugu huwa tunasema ni wale watu ambao unakuta anakaa miaka 10, 6 halipi kodi.
Okay. Halipi kodi.
Anaweza kawa mdaiwa sugu lakini anajaribu kuilipa taratibu kulimaliza lile deni.
Okay. Okay.
Ila kuna mdaiwa sugu yule amekaa tu, hajui kama anatakiwa kulipa nini? Kulipa kodi ya pango la ardhi. Kwa hiyo kuna aina mbili, kuna yule ambaye anaonyesha effort ya kulipa na kuna yule ambaye amekaa halipi ile kodi ya pango la ardhi.
Okay.
Unakuta mtu anadaiwa labda milioni 50. Huyo sasa si mdaiwa sugu. Sasa mtu kama yule mara nyingi sisi tuwa tunamuita. Kwanza tunampelekea demand yetu ya kodi kirafiki, tunakuomba ulipe kodi la pango la ardhi. Akishindwa kulipa, kamishna wetu wa ardhi tunamwandikia barua kumpelekea, yani barua ya wito wa kumwita afike ili tufanye naye nini, mazungumzo ya kirafiki, namna gani ya kuweza kulipa ile kodi la pango la ardhi. In case sasa akishindwa kutii, sasa hapo tutaenda kisheria zaidi pale ambapo atashindwa kulipa ile kodi la pango la ardhi.
Okay. Kamishna, mmemwita mtu akasema jamani, mimi hela sina. Nimekaa miaka yote hii pesa sina, mnachotaka kufanya nyie fanyeni, lakini pesa mimi sina, mnamfanyaje?
Asante ndugu mtangazaji. Bahati nzuri kama nilivyosema sheria yetu imetuongoza. Hata hicho ninayosema, sisi ni Watanzania tunafahamu kwamba kodi ndio maana tunafanya utaratibu kwanza wa kistaarabu wa kumtaka alipe, japo bahati nzuri inaruhusiwa kulipa kwa awamu kama alivyosema mratibu. Lakini sheria yetu imeturuhusu sana kwamba pale sasa inapofikia, yani imeshindikana kabisa, kwa sababu kama nilivyosema, moja ya sharti ya wewe umeitwa mpangaji ni kulipa kodi.
Ndio.
Sasa haulipi, maana yake pengine unataka wewe kukoma upangaji wako. Hata kwenye kodi zetu za nyumba usipoendelea kulipa, mwenye nyumba atatafuta utaratibu wa wewe sasa kusitisha. Kwa maana yake sasa hatua ya mwisho kabisa ambayo yani huwa hatuipendi sana, lakini ikifikia kipindi huwa inabidi tutekeleze.
Ndio.
Fungu letu la 50 la sheria ya ardhi limeturuhusu sasa kwamba baada ya kupelekewa hiyo hati ya madai, hati ya madai ile huwa ni ya siku 14.
Okay.
Unatakiwa utekeleze kulipa kodi ile. Ukishindwa huwa tunachukua hiyo hati ya madai tunapeleka kwenye mahakama au baraza la ardhi la wilaya. Kule sasa tunaenda kufungua shauri la huyu mtu ataitwa sasa na mahakama. Sio sisi sasa. Tumemaliza sisi kuzungumza, tumeona yani hautekelezi. Kutumia hiyo hati ya madai zikiisha siku 14 tunapeleka mahakamani kwa maana ya baraza la ardhi na nyumba la wilaya. Pale unaitwa sasa na mahakama. Muhimili huo umeanza sasa mambo ya muhimili. Utakuita na itakuwa shauri la mahakamani la mdaiwa kodi. Na baada ya kuitwa pale, kama yani lengo kutaka utekeleze, usipotekeleza tunapewa hukumu kwa maana ya amri. Sasa na ile amri ya kwamba sasa wewe ni mshtakiwa, na mojawapo ya jukumu ambalo tunaweza kufanya ni kukamata hiyo mali yetu, ni kukamata mali ili tulipe deni letu.
Okay.
Na ya kwanza kabisa kukamata huwa ni sisi, ni hiyo ardhi ambayo unayo. Kwa hiyo maana yake dalali wa mahakama atakabidhiwa, tuje tukamate hiyo mali, lakini huwa hatupendi sana kufika huko kwa sababu
Mkikamata mnafanya nini? Mnauza au?
tunapiga mnada.
Okay.
Kwa hiyo tutapiga mnada, tukishauza maana yake atapatikana mmiliki mwingine, maana yake wewe tutachukua zile deni letu, fedha inayobaki katika ile, kwa sababu mnada tunamaanisha ni wawazi na unazungumzia thamani. Sasa hiyo tena sio kwamba hiyo mnada tunalipa tu kile tunachokitaka sisi. Itapigwa thamani halisi ya mnada, fedha yetu tutatoa, inayobaki sasa tutakurudishia.
Kwa kifupi mtakuwa mmemsaidia kuuza hiyo kwa sababu hawezi kuihudumia.
Hawezi. Lakini pia sheria yetu inaturuhusu, mojawapo la sharti, ukishindwa kulipa kodi ya pango la ardhi, tunaweza kufuta miliki ya ardhi, tukaifuta kwa maana ya kuibatilisha.
Okay.
Kwa hiyo huwa kuna procedure za kubatilisha, lakini Niwaombe sana Watanzania, hatupendi kufika huko. Mlango uko wazi, serikali yetu ni serikali sikivu, tulipe kodi ya pango kwa sababu ni kwa faida yetu. Hii kodi ndio inayosaidia kuboresha miundombinu yetu. Tunaona tuna SGR, kuna bwawa la Mwalimu Nyerere, zote hizo zinahitaji kodi na serikali yote inaendeshwa kwa makusanyo ya kodi. Kwa hiyo ni vizuri kwa hiari tu tulipe kodi ya pango
Sawa. Kuna mtu hapa nadhani alichokuwa anauliza ndicho umeenda kukijibu. Anasema, je, unaweza kunyang'anywa ardhi? Tena amesema, je, naweza kunyang'anywa ardhi nisipolipa kodi ya pango la ardhi? Fadhili Mkwachu, umemsikia kamishna hapa kwamba hilo linawezekana.
kabisa.
Na watakupigia mnada hiyo bwana, watachukua deni lao, lakini kinachobaki ndugu yangu watakurejeshea. Lakini swali lingine anasema, je, utaratibu wa kulipa pango la ardhi kwa wanaomiliki ardhi ya vijijini wenye hati miliki ya kijiji ni upi?
Asante. Na namuelewa anamaanisha tuna hati mbili katika serikali yetu au tuna sheria mbili za ardhi. Sheria ya ardhi namba 5 ya ardhi inahusu ardhi za vijiji, lakini sheria namba 4 ndio ardhi ya jumla, ndio ya sheria ya ardhi ya vijiji.
Ndio.
Kimsingi hailipiwi kodi ya pango la ardhi, hati za kimila, ila kijiji kama kijiji, kwa sababu ndio tumekikabidhi kama wasimamizi, hasa hasa kwa watu hasa ambao wanakuwa na hati miliki isiyo ya asili, yani wewe sio mkazi, inaweza kuweka utaratibu wa kulipa kodi.
Okay. Okay.
Yani kila kijiji kinaweza kikakaa chini kikaweka utaratibu wa kidogo kuanza kulipisha kodi ya pango la ardhi kwa wananchi wake, hasa hasa wengi sana unakuta wawekezaji au, lakini mara nyingi sana sheria yetu ya ardhi ya vijiji hailazimishi, hairuhusu kulipa kodi ya pango la ardhi, isipokuwa tu pale kijiji kitakapokaa na kuja na utaratibu fulani wa kulipa kodi ya pango la ardhi.
Okay. Unasema mimi nina hati hapa ya kubadilisha umiliki tu leo mwaka wa pili. Wanasema wana msemo siku hizi eti mfumo hausomi, kliniki zao hazisaidii. Huyu bwana ana lawama zake hapa, kuna maneno ameyatumia huko awali, nimeyatoa tu, nimeanzia hapa. Ana lawama zake. Anasema ana hati ya kubadilisha umiliki. Yeye ameandika umiliki tu leo mwaka wa pili, wana msemo siku hizi eti mfumo hausomi. Kuna changamoto gani kwenye hili swala lake huyu bwana?
Nashukuru na tunapokea hiyo hoja yake njema, na mimi nimuhakikishie tu kama iko ndani ya mkoa wa Mwanza hapa, ni kweli kuanzia mwezi wa 4, nayo nitaka pia mtangazaji wafahamu wa Tanzania.
Okay, karibu.
Sasa hivi ardhi tuko kidigitali sasa, na hasa katika mkoa wetu wa Mwanza tuna mikoa kamilifu iko 5, na mkoa wa Mwanza tulifikiwa zoezi la, tuna mfumo wetu unaoitwa wa e-ardhi.
Ndio.
Huu mfumo ni wa kielektroniki. Sasa tumetoka kwenye makaratasi tumeingia sasa na sisi kidigitali, kwa maana ya kwamba miliki sasa hivi zinatoka kupitia mfumo, na hata unaweza kuomba kupitia mfumo.
Okay.
Kwa maana yake kila Mtanzania au anayetaka ardhi kwa ndani ya mkoa wetu wa Mwanza sasa hivi anatakiwa kwanza, ni vizuri akawa na akaunti. Lakini kabla kusema huko kwamba tuwe hii ardhi ipo na tumezinduliwa rasmi na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tarehe 17 Machi 2025 pale Dodoma, alizindua rasmi mfumo wetu wa e-ardhi ambao sasa Tanzania kama Watanzania, kama Wizara ya Ardhi, kama serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sasa hivi tuna mfumo rasmi wa utoaji huduma za sekta ya ardhi unaosomana. Sasa kwa ndugu yangu huyu ni muombe tu kama ardhi yake iko hapa Mwanza, ni vizuri kama yuko karibu ndani ya Mwanza afike kwenye ofisi yetu pale ya Kamishna Ardhi tuweze kufahamu kwa undani hasa kiwanja gani kiko wapi, tuweze kumuongoza na pia tufuatilie. Ninaamini kabisa ndani ya muda mfupi tutalikamilisha. Kama lilitokea hapa katikati kuanzia mwezi wa 4, ni kweli tulisimamisha kazi tukabidi kuyaskani majalada takriban 289,000 yote. Sasa hivi mafaili yetu ya ndani ya mkoa wa Mwanza yako kwenye mfumo, yako kwenye mfumo.
Sawa. Sawa, huyu mwingine anasema anaitwa Shantundu kutoka Morogoro. Anauliza, je, ni kila kiwanja kitatakiwa kulipiwa kodi hata kama kina hati hata miliki, nadhani alikuwa anamaanisha hati miliki. Kwa mfano sisi tulijenga mlimani, ameandika hivyo.
Sawa. Kila kiwanja ambacho hata kama hana hati miliki kinapaswa kilipiwe kodi, kwa sababu sisi wizara kama wizara, kiwanja chochote kikishapimwa sisi huwa tunakiingiza kwenye mfumo.
Kwa hiyo kitakapoingia kwenye mfumo kiwanja chako, sisi tumeshakipima.
Ndio.
Sisi kwenye mfumo wetu tunaweka kiwanja chako. Lengo ni katika kukusanya nini? Mapato ya serikali. Kwa hiyo kiwanja kimepimwa, sisi tunakiingiza kwenye mfumo. Kwa hiyo tutakapokiingiza kwenye mfumo, kuanzia hapo kinahesabu kodi yako. Unakuta wananchi wengi wanakaa nyumbani, anakuambia mimi sina hati, kwa hiyo silipi, siwezi kulipa kodi. Kumbe hajui kwamba kiwanja chake tayari kimeshapimwa. Kwa hiyo pale kinapopimwa tu lazima.
You are beautiful, you shine. You can stand the test of time. Tanzania, Tanzania nchi nzuri. Ni hadi pale nilipoona sura yako nzuri. Tanzania, sweet Tanzania. Taifa la Tanzania, taifa la Tanzania. Tusonge mbele, tusonge mbele, songa mbele, tusonge mbele, tusonge mbele, tusonge mbele, songa mbele, tusonge mbele.
Sawa, karibu mtazamaji, tuendelee na kipindi cha Tuongee Asubuhi. Samahani tulitoka hewani kwa dakika kadhaa, na alikuwa anazungumza hapa mratibu wa kituo ufafanuzi kuhusiana na yule bwana ambaye aliuliza kwamba ana hati, wenyewe wanakaa milimani na nini. Karibu.
Sawa, asante. Kiwanja chake hata kama kina hati, anapaswa alipe kodi ya pango la ardhi, kwa sababu unakuta kile kiwanja kimeshaingizwa kwenye mfumo. Inawezekana iko milimani, labda ni ya leseni ya makazi, kwa sababu watu wengi waliokuwa milimani huwa tunawapa leseni za makazi, na katika leseni za makazi pia anapaswa alipe nini? Kodi yake la pango la ardhi. Kwa hiyo nataka kumwambia kaka yangu huyo, yeye aende halmashauri husika akalipe kodi yake, kwa sababu tayari iko kiwanja kipo tayari kwenye mfumo. Kwa hiyo hata yule mwananchi ambapo kiwanja chake kimepimwa na hana hati, asizanie kwamba kodi yake haisomi. Kodi yake inasoma. Ndio maana mara nyingi tunapata lawama nyingi, mwananchi unakuta anauza kiwanja, anakuja mtu kumilikishwa pale halmashauri. Akifika tunamtolea bili ya kodi, anasema hiki kiwanja mbona kina hati, hii bili itakuwaje kubwa hivi? Tunampiga kiwanja tu kimepimwa, kimeingizwa kwenye mfumo. Ina maana mwananchi alikaa tu, alikuwa hajui labda kwamba sina hati, kwamba na kodi huko inaendelea.
Sina hati, kumbe kodi huko inaendelea. Okay, huyu anasema urasimishaji ardhi bado, anasema kuna uzembe, hebu serikali iajiri mpaka vijijini. Anasema si eti watoke eti wilayani siku tatu kwa wiki, wananchi wanachoka. Mtaalamu wa Dodoma. Nadhani nyinyi mmemwelewa alikuwa ana maana gani hapo. Lakini Jacobo kutoka Moshi Kilimanjaro anasema kipindi ni kizuri. Okay, asante sana. Kipindi kizuri, asante Jacobo kwa ujumbe wako. Lakini pia Mwingine anasema malipo ya ada ya kumilikisha ardhi inahusisha gharama mbalimbali. Kutuma tu control number bila kuonyesha mgawanyo wa hizo gharama itatunyima wazi. Hili limekaje kamishna? Tena amekugusia moja kwa moja.
Asante ndugu mtangazaji. Kwanza ni mshukuru ndugu yangu wa Dodoma amezungumzia urasimishaji. Ni kweli zoezi hasa la urasimishaji linahitaji ushirikiano wa pande zote mbili, anayerasimishiwa na huyo mrasimishaji kwa maana ya serikali. Na bahati nzuri sana tumekuwa tukienda tunatumia mpaka makampuni, lakini lazima apewe vibali maalum. Nimwombe tu ndugu yangu kwamba kama kwa mfano yeye yuko Dodoma labda na ardhi hapa Mwanza, kama eneo lake limepimwa, tuwasiliane naye, ofisi yetu ziko wazi, tuone mkwamo uko wapi. Lakini tunafanya urasimishaji kwa kuhakikisha wananchi nao basi washiriki kwenye kuchangia zile gharama za urasimishaji.
Okay.
Na sisi kuna yapo mapungufu tunakiri kwamba kuna sehemu urasimishaji wananchi wamechangia kiasi, lakini kidogo kasi ya kukamilisha zoezi imekuwa ndogo, na tumekuwa tukifanya kama mkoa sasa kushirikiana, tunaongeza nguvu pale kwenda kukamilisha hilo zoezi la urasimishaji, na tutaendelea kwa kweli kwa kushirikiana. Tunaomba tu ushirikiano kutoka kwa wananchi kwenye hayo maeneo yanayohitaji kusimamishwa, nao watimize wajibu wao wa kuchangia zile gharama ambazo huwa zinaainishwa za kuchangia urasimishaji, ili kazi ikamilike, basi nao wapate miliki zao na walipie kodi zao na tuwape nyaraka zao.
Okay.
Kwenye swala la pili la mwisho, huyu alisema kama sikosei ni
Je, nirudie ujumbe wake hapa, iko wapi huyu bwana? Ni Jacob eh?
ndio, kama sikosei.
Naweza nikaukumbuka.
Malipo, yes, malipo ya ada ya kumilikishwa ardhi.
Yes. Labda niseme malipo ni kweli, yapo malipo ambayo unapomaliza kupimiwa eneo lako kuna gharama za kumilikishwa ambazo ni ndogo tu, huwa zenyewe huwezi ukajikadiria kwenye mfumo, hizo lazima upewe na ofisi. Na kwa mfano kama sisi sasa hivi mkoa wa Mwanza tunasema tunatumia mfumo, kwa maana yake ukishaanza kuomba maombi yako, control number tutakayokupa inakuwa imechanganua kila kitu kinakuwa.
Okay. Okay.
Lakini baada ya kuwa umeshapata sasa wewe kuitwa mmiliki na umeshamilikishwa, sasa kodi hiyo haitakuwa na mchangano kwa sababu hauendelei tena kulipa hizo kodi zingine.
Okay.
Hapana, wewe utakuwa ni mlipa kodi ya pango la ardhi tu.
Okay.
Lakini pale ambapo unapoanza kumilikishwa, huo mchanganuo unaotoa unakuwa umeainisha kabisa.
Okay. Huyu mwingine iko wapi hapa amepotea? Okay. Nasema kuna watu walijenga nyumba zao muda mrefu na wanaishi, lakini leo wanaambiwa eneo hilo ni open space, ilhali wamekuwa wakilipia zile kodi za ardhi za mwaka. Uhalali wa hili ukoje? Na ameenda mbali anasema nani anakosa na wakati analipa wakati huo pia ni open space. Kuna hii changamoto umeipata vizuri?
Yeah.
Karibu.
Nishukuru. Kama tunavyofahamu, ili kiwanja kiweze kumilikishwa kimsingi kinatakiwa lazima kiwe kimepangwa na kimeainishwa matumizi. Lakini tunatambua kuna baadhi ya maeneo, sawa, maeneo yalipimwa ndani ya hata jiji letu la Mwanza yamepangwa, lakini kwa bahati mbaya kwa sababu yalikaa bila kuendelezwa au bila kujengwa, baadhi ya watu kuna waliovamia, lakini kuna baadhi ya watu kwa namna ambavyo zilikuwepo wamejenga kweli kama wanavyosema ni muda mrefu. Lakini sasa ili kubadilisha hayo matumizi kuna hatua na mpaka zipate ridhaa ya mamlaka za serikali, kwa sababu tulipanga sisi ni open space, lakini pale watu watano wa sita wamejenga, na maana yake ili kubadilisha hizo taratibu zinahitaji utaratibu. Kwa hiyo mimi nimuombe tu ndugu yangu, kama ipo hiyo changamoto afike kwenye ofisi zetu, ofisi yetu ya mkoa au halmashauri husika, kuweza kufahamu tatizo liko wapi na tuweze kulitatua. Linatatulika na linazungumzika. Na ni vizuri pia niombe tu Watanzania wenzangu kote nchini, ni vizuri tukaheshimu pia mipango. Kama eneo ni la wazi, tuache kuuziana vipande vipande. Kuna baadhi ya sehemu eneo limepangwa linajulikana au ni shamba la mtu,
Halo,
Naam.
lakini mtu anaenda kujenga tu, amesema nimeuziwa, nimefanya.
habari yako?
Sawa, kamishna tarejea hapo. Habari ya asubuhi mtazamaji.
Salama baba, ujambo?
Si jambo, unaitwa nani, napiga simu kutoka wapi?
Baba, mimi naitwa Timotheo, niko Arusha Usariba.
Karibu sana Timotheo.
Maana nilikuwa naulizia namna ya kuanzisha kiwanda kidogo au kwa ajili ya kupata manufaa kidogo, tunafanyaje?
Namna ya kuanzisha.
Ndiyo, nimeona maelekezo yako vizuri kwenye TV.
Sawa sawa, basi asante. Sawa, basi subiria hapo hapo utapata majibu.
Haya.
Sasa sijui hili la kuanzisha kiwanda, sijui okay. Alikuwa na unaweza ukamjibu kwa sababu ameulizia kuanzisha kiwanda, sijui kama alikuwa anazungumzia ardhi.
Ni mshukuru Bwana Timotheo kutoka Arusha. Sisi kama Wizara ya Ardhi, niseme tu kama anamaanisha kwamba kutafuta kiwanja cha kiwanda, kama alikuwa anamaanisha hivyo, na ni aidha ni Arusha, labda niseme kwamba yuko Arusha au hapa Mwanza, ni vizuri akafika kwenye ofisi zetu za ardhi, alafu akaainisha kwamba bana, mimi nataka kujenga kiwanda fulani, akaainishwa maeneo hayo yenye kufaa viwanda hivyo.
Okay. Okay.
Lakini kama ni utaratibu wa kuanzisha hiyo, nafikiri anaweza kaifuata Wizara ya Viwanda na Biashara ikamsaidia namna ya kuanzisha. Lakini sisi kumpatia kiwanja cha kiwanda, afike kwenye ofisi zetu za ardhi, wanaweza wakamwanisha maeneo yaliyopangwa kwa ajili ya matumizi ya viwanda na viwanda aina gani, basi yeye atatafuta hicho kiwanja, kama ni kukilipia atakilipia, kitakuwa chake.
Okay.
Sasa ataendelea na taratibu zake. Asante.
Sawa mtazamaji, niko na Wilson Paul Luge, yeye ni kamishna ardhi msaidizi mkoa wa Mwanza, lakini pia nipo na Claudia Damian, yeye ni mratibu wa kodi mkoa, na kwa pamoja tunazungumzia elimu kuhusu kodi ya pango la ardhi. Unaweza ukapiga simu, lakini pia ukatuma ujumbe mfupi wa maandishi kupitia nambari za simu 0793051149, na tumebaki na muda mchache, kwa hiyo hakikisha unaharakisha. Ukipata nafasi ya kupiga simu, nenda moja kwa moja kwenye hoja yako, lakini nakukumbusha kwa kutumia lugha ya staha. Na tukiendelea hapa, kamishna, alikuwa nimekukatisha wakati ule, lakini pia naomba kugusia swala la hili la usajili wa kidigitali. Mtu anaweza akawa yuko kwenye maeneo mbalimbali, anawezaje akafanya mambo haya yote ambayo tumeyazungumza hapa?
Asante ndugu mtangazaji. Kama nilivyosema, sasa hivi ardhi Mwanza na mikoa mingine minne tuko kidigitali na baadhi ya halmashauri. Kwanza ni waombe sana Watanzania na watu wote wenye kuhitaji ardhi ndani ya Tanzania kwamba mfumo wetu kimsingi tunawaomba sana kwanza wahakikishe wana namba ya NIDA. Kupitia namba ya NIDA tutakufungulia, kuna ardhi poto ambayo sasa yenyewe ukiingia pale unafungua akaunti.
Ndio.
Akaunti yako si maanake, cha msingi tu wewe uwe na simu yako na uwe na internet service. Kwa hiyo unafungua akaunti yako binafsi kupitia hiyo namba yako ya NIDA na namba ya simu ambayo utakuwa inatumika kwa mawasiliano. Kwa ukishafungua akaunti yako ya e-ardhi, tayari wewe unaweza wa kupata huduma zetu za e-ardhi nchini kote ambako kuna mfumo. Manake unahitaji kuomba kiwanja. Manake kiwanja tayari unacho. Kwa mfano ndugu yangu hapa amesema anacho kiwanja ila taratibu za kumilikishwa. Yeye anachofanya sasa, kwa mfano nyaraka zako zile ambazo zimekuwezesha kuitwa kiwanja chako, labda kuna fomu, kwa mfano kuna fomu za uhakiki wa majirani, kuna fomu umeandikiwa na serikali ya mtaa kwamba ni kiwanja chako, au umeandikiwa barua na ofisi kwamba kiwanja chako ni namba fulani, bloko fulani, kiko sehemu fulani. Unaingia we mwenyewe kwenye mfumo, kwenye hiyo akaunti yako, unasema maombi ya kiwanja. Itakuwa inakuletea, unaandika majina yako, kiwanja kiko wapi, kina namba ngapi. Baadaye itakwambia sasa ambatanisha viambatisho muhimu. Kama nilivyokuambia, fomu ya uhakika kama umerasimishiwa, kama umelipia na gharama za urasimishaji, kwa sababu wengine wanarasimishwa lakini hawalipi. Unaambatisha pale. Ukituma lile ombi lako, maafisa wetu kwenye kila kituo cha halmashauri wao wanapokea ukiwa wewe uko kule kule, na immediately wanapopokea, kila afisa anayepokea ikifika kwenye akaunti yake, kwa sababu sisi wote watumishi tuna akaunti, inakutumia message kwamba kuna ombi sehemu fulani limefika, ingia kwa ajili ya kulihudumia. Kwa hiyo mtumishi yule atapitia hizo nyaraka, maombi yako yaliyopokelewa kutoka uliotuma wewe. Na bahati nzuri sasa wewe pia kwenye huo mfumo wako, kwenye akaunti yako itakuonyesha process au hatua itakayopitia ombi lako, kama ni la search, yani kwa maana unataka kujua kiwanja fulani, au la kumilikishwa, kwamba litapitia hatua 1 2 3, na kwenye kila hatua linapohama hatua moja inakuambia sasa hivi liko hatua fulani na lina muda fulani, mpaka litakapofika pako kamishna, hati yako imesajiliwa. Ikisajiliwa hati, unapata message kwako. Au wakati unaomba, kuna malipo ya kulipa fomu ya 5,000, ni fomu ya maombi. Afisa atakapopokea ombi lako, atakapolianzisha na kuona limekamilika, ataruhusu kwamba liendelee.
Wewe utatumiwa message ya kulipia shilingi 5,000 na control number ukiwa kule kule. Ukilipia tayari itahama lile hatua. Utamaliza ikiona kila kitu kimekaa sawa, utatumiwa gharama za kulipia umilikishwaji tunaita, ambazo ni za kawaida tu ndogo. Nayo itakutumia message na control number, na utaiona kabisa hata ardhi, na message yako itakuwa inakuja kwa nembo ardhi kama tunaonaga za MWAUWASA. Kwa hiyo na yenyewe itakuja kabisa imeandikwa ardhi, halafu itakwambia tafadhali fulani lipia malipo haya haya kwa control number hii kiasi hiki. Ukilipa sisi tunaipata hiyo message. Kwa hiyo mwisho wa siku, na hata mimi kwa mfano niko hapa, kadiri watumishi wa mkoa wa Mwanza wanapohitimisha hati nafika kwangu, ninapata message kila hatua na kila tunaita muamala namba fulani. Kwa hiyo mwisho wa siku tunawasiliana kwa hiyo hata huko wewe uko Tanga, uko Dar es Salaam, lakini ardhi yako iko Mwanza, tutaihudumia wewe ukiwa huko huko kidigitali.
Okay. Mratibu, kuna umuhimu gani sasa wa kulipa kodi ya pango la ardhi?
Umuhimu wa kulipa kodi la pango la ardhi ni muhimu kwa sababu kama nilivyosema, umuhimu wa kwanza, anapolipa kodi ya ardhi anaondoa shuruti za kutokupelekwa pia mahakamani, kwa sababu
Okay. Yeah, basi. Okay. Karibu.
umuhimu wa kulipa kodi ya pango la ardhi ni pale ambapo ataondoa shuruti za kutokupelekwa mahakamani. Pia umuhimu wa pili utamsaidia endapo ataenda sehemu yoyote akihitaji msaada wote. Sasa hivi serikali yetu imeweka huwezi kufanya chochote pasipo kulipa kodi ya pango la ardhi. Endapo atalipa kodi la pango la ardhi, hata akienda benki anaweza akahudumiwa.
Okay. Sawa, naomba nipokee hii simu. Habari za asubuhi.
Habari ya saa hizi.
Salama, unaitwa nani, unapiga simu kutoka wapi?
Ninaitwa Pius Kibandama, niko Dar es Salaam.
Pius, karibu.
Sasa bahati mbaya hapa mawasiliano yamekatika, sioni TV.
Itarudi muda si mrefu, sisi tumesharudi huko bwana.
Nilitaka kuuliza kwamba mtu ana shamba mjini na mwingine kijijini kabisa huko wapi? Kwa mfano mimi shamba langu liko Handeni huko ndani ndani kabisa, bei tunalipa ile ile ya 1,000 kwa eka.
Okay. Kamishna, umemwelewa eh?
Yeah.
Sawa, basi subiri majibu hapa.
Amesema Pius Banda.
Yani Pius eh? Karibu, endelea.
Nakushukuru ndugu Pius kwa swali zuri. Ni kwamba ndugu Pius, kama tulivyosema kwamba kodi ya pango la ardhi inatofautiana, lakini kwa viwango vya mashamba kama nilivyosema, ni tunalipa kwa ekari. Kama unavyofahamu ekari moja si ni sawa na square mita 4,047. Kimsingi tumewekwa hiyo 1,000 kwa lengo la ni bei ndogo sana, lakini ndio mashamba tunayolipia, kiasi kwamba ni kweli niseme tu kwamba kwa kodi ya pango la ardhi kwa mashamba tunalipia shilingi 1,000 kwa ekari moja, sio kwa mita, kwa ekari.
Okay.
Yeah.
Sawa, huyu anasema yote nimekubali wala ina shida, lakini tatizo lake lipo kwenye eneo pango. Anasema anaomba liondolewe ibaki kodi ya ardhi, neno pango lina ukakasi. Sasa sijui huyu ni Mfalme Julius Masubo kutoka Kambarage, yeye ana shida na neno pango. Sasa sijui tatizo lake, tunasema tulitoe iwe tu kodi ya ardhi, isiwe kodi ya pango la ardhi.
Tuondoe maduhuli.
Sasa
Ni wazo zuri, lakini nitaka nimweleweshe tu kwamba nilipoanza kutoa maelezo kwa nini inaitwa kodi ya pango la ardhi, ni kwamba ardhi nchini Tanzania ni mali ya umma chini ya wananchi, lakini msimamizi wetu mkuu ni Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Okay. Ndio.
Sisi wananchi ni wapangaji, ndio maana hata kwenye miliki yake au nyaraka tunayomwandikia ina muda.
Okay.
Sasa ukiondoa kuitwa pango tusingekuwa na muda. Ndio maana tunakuwekea muda wa miliki yake ni miaka, kuna miaka 33, 66, 99. Na kule tumekupea masharti, unatakiwa ujenge, unatakiwa ulipie kodi. Ndio maana tunaita ni pango. Kwa hiyo sisi wa Tanzania ni wapangaji kwenye ardhi.
Sawa. Sisi ni wapangaji.
Yeah.
Sasa huyu anapiga simu, ngoja nimpokelee. Habari za asubuhi mtazamaji.
Nzuri kijana Abdalla Uthman, hujambo?
Sijambo, karibu mzee wangu, na sekunde 30. Unaitwa nani, unapiga simu kutoka wapi?
Mimi naitwa Mutiba, natoka Nyakato Buzuruga.
Karibu, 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 tunaomba maoni yako.
Sasa mheshimiwa, nimemsikia huyu bwana ardhi anasema ardhi ni ya umma
Ndio.
ambayo kila mtu anastahili kuipata, awe masikini awe tajiri, ni sawa sawa na hewa aliyotupatia Mwenyezi Mungu. Sasa tatizo linakuja, inakuwaje ulipie kitu ambacho tumekikuta?
Haya.
Kama ni vyanzo vya hela, si vyanzo viko vingi sana, lakini mtu binadamu unakamuliwa mpaka kitu ambacho umekikuta cha Mungu.
Sawa, sawa mzee wangu. Sawa mzee.
Halafu afadhali basi kama wanaona ni chanzo cha pesa, kuna matajiri ambao wanatakiwa wafanye biashara, lakini sio masikini.
Sawa, asante mzee, tumekuelewa. Kwa nini tulipie wakati tumekikuta cha Mwenyezi Mungu?
Okay, asante. Namshukuru sana babangu, alichoongea ni sahihi, yuko sawa, ila pia akijua kwamba nchi ili iweze kuongozwa na sisi watoto wetu waweze kusoma vizuri kama wanavyosoma sasa hivi bure, lazima kodi ifanyejwe, ilipwe. Kwa hiyo yeye babangu ni msii tu jambo moja kwamba sisi ni wapangaji kama tunavyosema. Pamoja na kuwa wapangaji, ndio maana unakuta kila baada yani hati yako kuisha mtu tuna renew. Kwa hiyo anavyolipa kodi sawa, hiyo ni ya Mungu na nini, ndio maana tunazidi kusali, lakini kodi pia ni muhimu kwa sababu pia inasaidia nchi yetu kuendelea.
Sawa. Ndio pale anasema ya Kaisari mwachie Kaisari, ya Mungu mpe Mungu.
Kaisari, sai mpe Mungu.
Kamishna, tunamaliziaje? Una sekunde 30 hapo.
Kwanza ni shukuru sana Sahara Media kwa kutupa fursa hii, na niwashukuru wananchi wa Tanzania wenzetu na watu wote ambao wamewekeza au wako Tanzania kwa ajili ya ardhi. Niwaombe sana kwamba ardhi yetu ni kweli mali ya umma. Sisi tunaotumia tumepata fursa tu, kuna wengine hawana. Kwa sasa ili kusaidia maendeleo ya nchi yetu, basi kupitia hii rasilimali yetu ya ardhi kama ilivyo rasilimali madini, basi walipie kodi ya pango la ardhi ambayo kimsingi ni kidogo sana, hasa ukiwa unalipia kwa wakati kila mwaka ni kidogo sana. Walipie ili tuweze kusaidia kukusanya makusanyo ambayo yatasaidia kwenye kuboresha huduma za jamii ambazo wengi tunazihitaji sana kama Watanzania kwa ujumla wetu. Barabara, shule, maji zinahitaji makusanyo, na sisi kama Wizara ya Ardhi kipande chetu cha kukusanya ni hii kodi ya pango la ardhi. Kwa hiyo niwaombe sana Watanzania tushirikiane kwa pamoja, na niwasihi wajitokeze kuja kumilikisha ardhi zao kwenye ofisi zetu, lakini kupitia mfumo sisi tuliona mifumo, lakini pia tunapokwenda kwenye kliniki waje tusikilize, tutasikiliza kero zao, tutawamilikisha hati zao, na sasa tutaanza kwenda na mpaka tutaenda mpaka kwenye taasisi. Tumeona baadhi ya watu muda mwingi wako makazini. Kwa hiyo tutaenda kwenye taasisi hizo za serikali au kwenye maofisi TRA wapi, tunaweka tenti pale, tunatoa huduma za ardhi. Hata wananchi waliokuja kupata huduma za TRA wakati wanaendelea wataenda pia kupata tenti, huduma za kiardhi pale.
Okay.
Kwa hiyo niwakaribishe sana ndani ya Mwanza, wote walio na ardhi Mwanza, tuko tayari kwa ajili ya kuwahudumia, na sehemu zingine za Tanzania wafike kwenye ofisi zetu za ardhi kwenye halmashauri, lakini kwenye ofisi za ardhi mikoa watapata huduma. Tunawakaribisha sana na tuko tayari pia kuendelea kuwapa elimu. Asante sana.
So mimi niwashukuru sana kwa kuja leo studio hapa.
Asante sana, nakushukuru.
Asante wewe mtazamaji, nilikuwa na Wilson Paul Luga, huyu ni kamishna wa ardhi msaidizi mkoa wa Mwanza, lakini nilikuwa na Bi Claudia Damian, yeye ni mratibu wa kodi mkoa wa Mwanza, na kwa pamoja tulikuwa tukizungumzia kodi ya pango la ardhi. Elimu imetolewa hapa kuhusiana na namna gani unaweza kulipa, kwa nini unalipa na mambo kadha wa kadha. Asante wewe ambaye umetenga muda wako kuitazama Star TV. Asante kwa kutuma ujumbe mfupi wa maandishi ama kupiga simu, lakini naomba radhi kwa wewe ambaye sijasoma ujumbe wako na ambaye umeendelea kupiga simu, muda sio rafiki. Jina langu ni Alhabib Abdullah Uthman Feruzi, mpaka wakati mwingine, kwa heri.